Ya kwanza ni ngozi ngumu. Ukiona ziwa lako lina ngozi ngumu ngumu ambayo si ya kawaida, basi ujue una shaka ya kuwa na saratani ya matiti. So nayo unatilia shaka lako kuwa na yani chuchu yako ile nipples, kwa kizungu inaita nipples, kwa inatoka maji pia ni dalili. Na nyingine uvimbe mgumu, uko unajigusagusa ukaona kama una uvimbe mgumu ambao saizi yake kama ni kokwa ndimu, basi pia utilie shaka ni saratani ya matiti. Pia mishipa iliyofura kwa watu ambao ni wajawazito au washazaa na wananyonyesha au walinyonyesha, basi wao wanakuwa maziwa yao yanafanya kutoka mishipa, unakuwa zile blood vessels zinaonekana zinakuwa more visible than kawaida. Lakini kupata cancer ya kwanza tukasema ni family history, kwamba kwenye familia yako kuna mtu alikuwa ameuguzwa na cancer, there is high chance na wewe kupata cancer. Ya pili lifestyle, ya tatu exposure to chemical. Hizi ndio main, yani hizi ndio zinakupelekea wewe upate cancer. Ziko zingine but
Chunguza wenyewe matiti yetu ni rahisi, alafu pia hatuchukui muda mrefu na hatuhitaji kifaa maalum kwa ajili ya kujichunguzia. Tunaweza tukafanya tukiwa nyumbani. Kwa hiyo kuna hatua kadhaa tutapitia kwa ajili ya kujichunguza. Hatua ya kwanza, ukiwa uko mwenyewe chumbani kwako, umefunga milango, uko mbele ya kioo pale, unapandisha nguo zako juu kuanzia kwenye kifua mpaka tumboni kwako, angalau kuwe wazi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo unaanza kwa kuangalia umbo la matiti yako. Je, yote yako sawa? Kama alivyosema hapa, umbo tofauti. Ukiona moja liko tofauti na mwenzake, basi tofauti kubwa, tilia mashaka. Kwa hiyo ukimaliza hapo, unaanza kwa kuinua mikono yako juu taratibu, huku ukiwa unaangalia kupitia kwenye kioo. Tumeelewana? Kwa hiyo unaangalia, je, nilivyoinua mikono yangu juu na matiti yangu nayo yameonesha ishara nayo ya kuenda juu? Si mmeona ya huyu alivyoinua mikono ya, pia matiti yake yameenda juu. Ehe, kwa hiyo ukimaliza hapo unashusha mikono yako chini. Unaangalia, je, nilivyoshusha mikono yangu chini matiti nayo pia yamefanya kama nilivyofanya kwenye mikono yangu? Tumeona hapo yameshuka yake. Kwa hiyo yake mpaka sasa hivi yako salama. Kwa hiyo ukimaliza hapo, huku ukiwa yuko kwenye kioo anainama, anaangalia kioo, ndo tuseme kiko huku, anaangalia, je, alivyoinama matiti yake yameshuka? Si mmeona hayo yameshuka? Ehe, akimaliza hapo anainuka. Sasa hiyo hatua ya kwanza hapo inakuwa ishamaliza. Tunakuja hatua nyingine. Hatua nyingine ni kujipapasa. Sasa hapa tunajipapasa, tunaangalia ule uvimbe tulioambiwa, ngozi ngumu, ngozi ya chungwa. Haya, anaanza kwa kuinua mkono wake mmoja juu na kuweka nyuma ya kichwa chake. Si mmeona hivyo kama alivyoweka hapo? Ehe, kwa hiyo unatumia matumbo matatu ya vidole. Hebu nione matumbo yenu ya vidole. Haya, so ncha, matumbo matatu ya vidole. Ehe, kwa hiyo anatumia hayo matumbo yake kwa ajili ya kujipapasa. Anaanza tangu huku kwenye kwapa, anajipapasa kwa mfumo wa saa. Saa si mnajua vile inavyoenda. Ehe, kwa hiyo anajipapasa mpaka kwenye mbavu, anazunguka titi zima mpaka alimalize. Kwanza anajipapasa tu juu juu, akimaliza hapo anaingia ndani kidogo, anajipapasa tena, anaangalia, je, kuna uvimbe, kuna kifundo. Na usiachie hivyo vidole vyako, usiachie sehemu, yani hakikisha sehemu yote ya ziwa umeipapasa. Akimaliza upande huo, anakuja upande mwingine vile vile kama alivyofanya upande ule wa kwanza. Umeona eh? Ehe, kwa hiyo hatua zile zile, anaanza tangu kwenye kwapa, anapapasa titi nzima. Mwanzo anapapasa juu juu, alafu tena.
Ukiwa nayo hiyo cancer, kwa hapa tunakuja kutoa elimu kuhusu hiyo breast cancer. Kwa hiyo tunalichunguza breast, tunapata kujua dalili zake. Ukikutikana nayo kwa lazima ichukuliwe hatua, aidha kuziondoa, na kuziondoa inaweza ukakatwa nusu la breast yako au lote likatolewa ili kuondoa zile breast cells, yani cancer cells. Zikiondolewa zile, manake ile cancer cells haziwezi zikaenea sehemu nyingine ya mwili, kwa unaweza ukaishi. Ukiwa nayo zile cancer cells zikispread to other parts, hapo hauna una asilimia kubwa ya kuendelea kuishi. Sijui umenipata?
Akiwa kila baada ya kumaliza siku zetu zile tunakaa siku 5 mpaka 10 ndo tunajifanyia hiyo kujikagua. Na kwa wale ambao hawapati tena ada zao, wao wanajiwekea tu kama mie kila baada ya tarehe 1 kwenye mwezi nitajikagua. Tumefahamiana? Ehe, haya ndio hivyo. Na hii kujikagua unaweza ukafanya pale pale ukiwa kwenye kioo tu, unaendeleza ile kujipapasa, unamaliza zile hatua zote, au unaweza pia ukiwa unaoga mwenyewe, ushajitia sabuni pale, mikono yako inateleza, unajifanyia ile palpation, kujipapasa. Tumeelewana eh? Na nyingine ukiwa umelala, kwa wale wenye matiti makubwa, wao ukiwa umelala ndo matiti yao yanapata kurelax, kwa hiyo wanapata kujipapasa vizuri.
Pona kwa uwezo wa Mungu, mimi mwenyewe sina uwezo, sio? Basi mimi nimepata saratani ya titi tangu 2007, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mungu nimepona. Na ilikuwa titi yangu ni stage ya pili, tumeelewana, na nikakata titi moja la mkono wa kushoto, lakini kwa uwezo wa Mungu nimefanya nini? Nimepona. Ndio maana mmesomeshwa hapa, mnaambiwa mjichunguze wenyewe matiti, ili mjichunguze, ili kama kuna tatizo limejitokea kwa stage ya mwanzo hakatwi mtu ziwa, tumeelewana, unatibiwa unapona, lakini kila stage inapoendelea kukua, kwa hiyo hakuna solution nyingine, lazima kukata titi. Tumefahamiana lakini vizuri, simshasomeshwa, simshafahamu. Mimi nimekuja kukwambieni kwamba kama mlivyoambiwa, ukiwahi mapema unatibiwa na unapona. Mmenielewa vizuri eh? Mmefahamu? Mmesema zaidi. Nimekuja kusimama kukuonesheni kwamba alhamdulillah nimetibiwa na Mungu mwenyewe kataka, nimepona. Na haya maradhi jamani hayana marogo eh? Kwamba nimerogwa si nimefanywa, hamna. Ushiriki, ukifanya mambo ya ushirikina hutapona mpaka kiama kinakuja. Tumeelewana? Kwa hiyo mkisikia mtu kapata tatizo, inshallah aende zake hospitali haraka apate matibabu na unapona vizuri kama mnavyoona na mimi, sawa? Kama mlivyoambiwa, ukikatwa ziwa halioti, lakini mwanamke urembo wa kawaida unapata titi la dandi nini nini, titi la nini la bandia. Na ndio nimekuja hapa mwezi jua kama si nimekatwa ziwa tayari. Mmefahamu? Nalijua hili nilokata na nilokata. Nalijua.
Naitwa Fahmi, ni mmoja katika viongozi wa ZOP Chief Executive Committee. Be honest, toka nilipofika hapa nimeona vitu vizuri. Nimeona vitu vizuri, presentation kutoka kwa teens, maswali kutoka kwa wanafunzi waliokuwa wakiuliza na majibu waliokuwa wanatoa. Kwa kweli nimefurahishwa na process nzima. Kama kauli mbiu inavyosema, yani elimu ni muhimu, sio? Kauli mbiu yetu inavyosema, inabidi ufanye uchunguzi, upate elimu, ufanye uchunguzi, alafu matibabu. Kwa hiyo hichi kitu ni kitu muhimu na hakika kwa kitasaidia kuokoa maisha ya vijana wetu. Mmoja katika champions amesema sana hapa, sio kwa sababu yeye ana experience, amesema ni kuwa sio kwamba unapewa elimu hii iwe ni basi, yani unapewa elimu hii ili unaitumia, sio? Kwa hiyo inabidi kila mwezi unafanya hichi kitu, na sio wewe tu, inabidi utizame familia yako. Kwa hiyo ukishapata ile elimu inabidi wewe uifikishe kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, alafu unakuwa unahakikisha kuwakumbusha pia, kwa sababu inaweza kuwa sio kitu kilichozoeleka kwenye jamii, lakini mazaliwa ushakuwa na elimu, basi inabidi wewe utake responsibility ya kuwakumbusha watu na wewe mwenyewe pia kwa unafanya. Wito wangu kwa wanafunzi, yani nyie mnaweza kuwa mna elimu kuliko wazazi wakati mwingine. Haya mambo pengine yameanza miaka ya karibuni, unaona, inaweza kuwa wazee wetu maradhi haya yalikuwa hayako sana, au pengine elimu ilikuwa haitolewi kiasi hicho. Sasa inaweza kuwa vijana wao wana elimu kuliko wazee, sio? Kwa kama vijana wana elimu kuliko wazee, responsibility inakuja kwa vijana zaidi kuliko kwa wazee. Kwa hiyo vijana watumie nafasi hiyo kuelimisha wazee.
Majina anaitwa Madam Shemsa Nasoro Juma. Mimi ni second master wa Al-Falah Muslim School. Mimi ni washukuru madaktari pamoja na wadau wote wa hii taasisi ambao waliamua kwa makusudi kuja kutupatia elimu hii kwa vijana wetu. Elimu ni nzuri sana na naamini itakuwa ni msaada mkubwa kwao, lakini jamii na kwa jamii kwa ujumla. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa hatua ambayo mmechukua, na msimalizie tu kwa Al-Falah bali muendelee na sehemu nyingine na mashule mengine na hata kuwafikia jamii kama jamii. Elimu ilikuwa inahitajika, ukizingatia kwamba moja miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kupatiwa elimu hii ni vijana, Lakini wanawake, na leo tumekuja kuzungumza na vijana wetu wa kike ambao walikuwa wanahitaji sana elimu hii ili wajue athari ya maradhi haya, lakini namna gani yanapatikana na vipi wanaweza kujikinga na hatua za kuchukua. Elimu imekuwa msaada mkubwa kwa sababu kwanza tutaweza kuzijua afya za watoto. Watoto wakisha kupata nafasi hii ya kuweza kujijua wao wenyewe na athari ambazo wanazo, itakuwa ni msaada kupata watoto ambao utakuwa unawapatia elimu, lakini pia wanazijua afya zao. Na tunaweza tukipata changamoto ya kwamba mtoto ana athari hii, basi tunajua namna ya kumtreat kama mtoto au kama mwanafunzi. Kauli ya walimu kama walimu, watoto wanatakiwa elimu hii waichukue na waifanyie kazi, lakini pia wawe mabalozi kwa watoto wengine ndani ya shule. Pengine kuna ambao walikuwa wale hawapo, kwa wao wawe ni mabalozi kwa wenzao, lakini hata uko majumbani kwao ambako watakuwa wanakwenda na mtaani, basi elimu hii waifikishe ili iwe faida kwa wengine pia.
Kwa majina naitwa Farhat Abdallah Kasim, nasoma skuli Al-Falah Muslim Form 4. Elimu tuliyopata leo ina umuhimu kwa sababu kwanza katika elimu tuliyotolewa tumeambiwa sababu za kensa ya matiti. Kwa hiyo sisi tunaweza tuka take action tukajiprevent kwetu huko kwamba nikifanya hivi inaweza ikanipelekea kensa ya matiti baadaye. Pia tuna mfano kama mtu kwenu ashapata kensa ya matiti tayari, una katika mfano stage ya kwanza, wewe kwa vile ushapata elimu hapa unaweza ukamsaidia jinsi ya kuprevent na jinsi ya kwenda kuchukua uchunguzi kwa madaktari. Mfano katika mazingira ya kawaida katika familia yangu, mfano kama na dada, nikiona mabadiliko, unajua kila mtu anajua mwili wake ulivyo, lakini mabadiliko mengine mtu anachukulia kawaida tu. Sasa mimi kwa vile nishapata elimu leo, nikiona mabadiliko haya naweza kujua haya mabadiliko si ya kawaida, naweza nikamsaidia kwamba nenda ukafanya uchunguzi wa kidaktari, na pengine kama nayo hana anaweza kugundua ili kuondosha wasiwasi.
Kwa jina naitwa Mwanajuma Maulid Salum, nasoma kidato cha kwanza. Hamna, nilikuwa nasikia tu unaweza ukatibiwa na kupona, kufanya vidonda, kupata uvimbe, kuota machuchu mawili kwenye chuchu moja. Nitajichunguza kwa kukaa kwenye kioo na kama tulivyoambiwa kuweka mkono nyuma na kujipapasa papasa, kuweza kujua na kujikutibu mapema na kuwafikishia ujumbe wenzangu.
Naitwa Shafia Mohamed Salum, nasoma kidato cha kwanza skuli ya Al-Falah Muslim School. Leo tumejifunza kuhusu kensa ya titi. Tumefundishwa pia dalili za kensa ya titi. Mwanzo tulikuwa hatujui hiyo kensa ya titi dalili zake. Tumefundishwa kwa ukijihisi kama ngozi yako ya titi imekuwa ngumu au umefanya kama uvimbe na kama mabadiliko yani tofauti, ziwa la huku likawa tofauti na huku titi la huku. Ukimaliza periodi yako ukae kama siku 7 ujichunguze kila mwezi. Waendelee na kuelimisha watu, na tunashukuru sana kwa sababu mwanzo tulikuwa hatujui kuhusu hii kensa ya titi dalili zake na inavyokuwa. Kauli yangu ya mwisho, nawashukuru sana na waendelee na kazi wanaofanya.
Nimefurahi, nimekuja, nimeona Teens for Teens wanavyofanya kazi, presentation, kwa sababu mara ya mwisho naweza kuwa nilikwenda kwenye camp, inaweza kuwa miaka 4 au 3 iliyopita, ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu ilikuwa ni nje na camp sio ya wanafunzi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuona ya Teens for Teens inavyokuwa, kwa sababu hii ni ya vijana na wanafunzi na wanao present ni vijana hapa, hata kama hapo walezi hapa, watu wazima, madaktari, manasi, lakini nimependa zaidi kuona kwa vijana.